Sisi kama ODM PWD League kuja kusema asante baba kwa ile kazi ambayo ametufanyia kama chama ya kuhakikisha ya kwamba chama chetu kinaleta katika meza kila mtu. Na mimi nataka kumshukuru sana Nixon kwa sababu wakati tulikuwa tunapanga the ODM at 20 tulisema tutakuwa na sherehe ya kina mama, sherehe ya vijana, na hapo kwa disability hatukuwa clear kwamba kutakuwa na sherehe gani. Lakini Kakiri alikuja pale akagonga meza akasema, if there is no people with disability function, there is no ODM at 20 celebration. And I'm glad kwamba tulipata nafasi kukaa pamoja kwa hii breakfast. Na sisi kama chama, our unique quality na ile baba alituwekea ndani ni kwamba kila mtu anaonekana, anaonwa na anamatter within this party. Whether you are a minority or whether you are a person with disability or whether you are differently abled, baba alikuwa anajua kila mtu na anapeana time kwa kila mtu, na tulikuwa na a big honor kukuwa na baba kama baba wetu and our leader. Na mimi nataka niseme as the national chairperson of the party, kwa sababu wakati mtu mkubwa kama baba akianguka, the birds ambayo ni sisi ndege tunaanza kutapakaa angani, tunaona tutatua wapi. Na mimi nataka nituambie kama our disability league, kwanza kama viongozi wa chama tumesema ya kwamba baba was a generational leader, a once in a generation leader. Labda hatutakuwa na baba mwingine hivi karibuni ambaye atakuwa na the same wisdom, the same tenacity, the same resilience in the entire generation. Lakini tumesema hakuna mtu anaweza sema "Mimi nataka niwe baba." Lakini tumeamua tukishikana sisi wote, mimi nishikane na our deputy party leaders na Sifuna na our PWD League na our branches na our grassroots, tukishikana sisi wote labda tunaweza fika hata nusu ya ile ambayo baba alikuwa nayo kama kiongozi wetu, together with our party leader Dr. Oburu Oginga. Sasa our biggest key ni unity. Our biggest key ni tushikane pamoja. That is the solution, and that is why Baba in his speech said, "I've been to the mountaintop. I've seen the promised land. I may not get there with you, but together you will get there." Alisema huko Kasarani. Sikiza hiyo speech kwa makini. Baba was with us for another 5 years after he made that speech. But he said he may not get there with us. He has seen that promised land. Lakini together we will get there. Kumaanisha ya kwamba aliangalia nyuma akajua sisi tukishikana pamoja ndio tutafika ile promised land ambayo baba alifanya nini? Aliona. Na sisi tupeane hakikisho ya kwamba tutashikana, tutatembea pamoja na viongozi wetu, na chama itabaki imara na haitasambaratika, na tutaenda katika kila kona ya Kenya na to every single league of the party, our young people, our people with disability, and to all of us. So hiyo ndio honor kubwa tunaweza kupea baba as our leader who led us with resilience, who never gave up on us or on the party. So mimi hiyo ndio naweza kusema kwa sababu wakati umeenda sana. Kusema tushikane pamoja, tusema kesho tupatane huko at the main event where we will be speaking about where we have come from as a party, where we are and where we are going. Na sisi kama chama tusisahau ya kwamba we are a people driven movement. Tushikilie maneno ya wananchi ndio tuende nayo mbele. So kwa sahi nimwalike azungumze na sisi mwenyeji wetu and our deputy party leader Governor Abdul Swamad Sharif Nasir. DJ, usituangushe na viongozi wetu tumsindikishe our deputy party leader aje azungumze na sisi na tulete apology of our party leader.